Kwingineko, familia ya marehemu Tob Cohen imeiomba mahakama kusikiza kwa haraka kesi iliyoko mahakamani kuhusu mali ya Cohen. Dadake Cohen, Gabrielle Hannah Van Straten, anasema wametumia fedha nyingi wakisubiri haki ifanyike. Aidha, wanasema tangu kusikizwa kwa Cohen hawajapata amani na sasa wanahofia usalama wao kila mara wanapokuja kufuatilia kesi mahakamani. Hii leo dadake Cohen anatarajiwa kutoa ushahidi wake katika kesi inayohusu mali ya marehemu. Aidha, kuna mvutano kuhusu wasia wa marehemu Cohen. Mke Sarah Wairimu anadai kwamba wasia aliitoa mahakamani ndio halali, akidai zingine ni gushi. Kesi ya mauaji ya Cohen bado haijaanza kusikizwa.
To me is very weird and of course costly. But we intend to do it, and we go on and we fight and we fight, also the judge and also the prosecutor, the head of the prosecution. We do it, but it feels very strange that not the, what's the overhead, the government is not taking over. I think that it's a task of the government to take over and see that the corruption gets out or put those people out. It's not my job.
Na baada ya taarifa hiyo.